Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekoste la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nashukuru Mungu ametuleta tena jioni ya leo.
We thank God for bringing us here again this evening. That one who doesn't pray.
Hebu tusomee kile kitabu tulichosoma jana Mwanzo.
Read for us that book we read yesterday, book of Genesis.
Kulikuwa kuna neno kufukuzwa katika makao yako.
This word to be chased away from the habitation of God.
Hata yale mazuri huyaoni, hata ile furaha huioni.
In fact, you don't even see the good things. You don't see any joy at all.
Ulisema nikifunga ndoa nitakuwa na furaha, huioni.
You said, if I get solemnized marriage, I'll be happy.
Ulisema nikipata promotion nitakuwa na amani, huna.
You don't see the happiness. And when I get this and that, I'll have peace, but don't have it.
Ni maneno yaliyofanyika wakati wa babu zetu.
These are things which happened during the time of our forefathers.
Yeye alifukuzwa katika yale mazuri.
They were chased away from the nice things.
Sasa leo tunayetafuta kwa jasho.
So today we go to look for them very with great sweat.
Lakini Mungu hakuacha hivyo.
But God didn't just leave it as it was.
Akamtuma mwana wa pekee.
He sent his only begotten Son and said, now,
Akasema sasa ile njia ambayo nilikuwa nimeifanya iko rahisi sana.
the way I had prepared was very simple indeed, but they committed sin.
Wakafanya dhambi. Sasa hiyo njia imefungwa.
Now that door, that way is closed.
Imefungwa, kuna upanga hapo unazunguka kukata wenye kuingia huko.
It's closed. There's a sword there, which is turning round here and there to cut off all those who want to enter there.
Lakini ili sasa usiingie mabayani,
But for you not to get into evil things,
njoo kwa Yesu. Yesu ndiye njia na kweli na uzima.
come to Jesus, because Jesus is the way, the truth, and the life.
Hata hivi saa hii tuko hapa kwa ajili ya yeye Bwana Yesu.
Right now, at this time, we're here for his own sake, that Lord Jesus.
Ilikuwa ni Mwanzo, utusomee hapa.
It was Genesis. Read for us from there.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki ya bustani ya Edeni na
Amen.
Amen.
Hapo tu.
Just there. Therefore, the Lord God sent him out of the Garden of Eden to till the ground from which he was taken. So he drove out the man, and he placed cherubims at the east of the Garden of Eden, and a flaming sword which turned every way to guard the way to the tree of life.
Sasa tutaenda kuomba kwa sababu huyu alikuwa na makao yake mazuri tu, Adamu na Hawa.
Now we're going to pray because that Adam and Eve had their own dwelling places, very good.
Ndizi zote, machungwa yote, ng'ombe zote, ndovu na simba, vyote vilikuwa ni vya Adamu.
All the bananas, all the oranges, all the cattle, all the elephants and lions belonged to Adam.
Lakini kitu cha ajabu,
But the wonderful thing is that
akala tunda aliloagizwa asile.
he ate the fruit which was forbidden from eating.
Akawa amemwasi Mungu, akafukuzwa katika makao.
That way he had rebelled against God. He was then chased away from the dwelling place.
Kila kitu kilikuwa ni chake mwanadamu huyo.
Everything belonged to that human being.
Hata sisi leo ni kama Adamu tu.
Even we, today we are just like Adam.
Mashamba tunayo, tumeoa, mna kazi, lakini unarudishwa nyuma na kitu kidogo sana.
We have the farms, we're married, we have jobs. But something very small makes you backslide.
Na Mungu alikuweka duniani uwe nuru.
And God kept you on this earth to be light.
Lakini utaona mtu anasema mimi nitarudi nyuma, niwache na wokovu wao.
But we see somebody saying, I'll backslide. Then I do away with their salvation.
Hata ukasema hivyo, wewe ni mwongofu tu.
Now if you say that, are you saved?
Sio unajitoa mwenyewe.
Then you are removing yourself from salvation.
Mungu anasema wewe umongofu tu.
God says you're still a saved person only.
Kwa hivyo tuamini hivyo hata leo.
Now tell us that even today.
Amen.
Amen.
Haya, angalia Adamu anafukuzwa.
Now look, Adam is chased away.
Adamu na Hawa wanafukuzwa katika makao yao.
Adam and Eve were chased away from their habitation.
Hawaendi kwa mazuri, wanaenda kwa mabaya.
They're not going into nice things. They're going to very evil things.
Hata leo ni hivyo.
Same thing with today.
Utaona unapata mshahara mkubwa,
You find yourself getting a very high salary.
lakini kitu cha ajabu, utaagiza mfanyikazi pale,
But the most wonderful thing is, you You'll have a worker there, and you're a boss.
na wewe ni mkubwa, unaaminika, unaagiza mfanyikazi mnyonge
You're very trustworthy. You tell this worker who is very weak to take a kilo of nails.
achukue kilo ya misumari. Mmoja alifanya hivyo huko upande wa Bomani, Malindi,
One did that on the side of Bomani Malindi.
akapangana na dereva, haya twende, na kuna simiti, wakaende wakaibe.
They arranged with the driver. They go to steal the cement.
Lakini wenyewe hakusema ni kuiba, waenda kuchukua na si yake.
But they didn't see they were stealing. They were going to just take it, but it was not his.
Gari lipigwa stati haishiki, pigwa stati haishiki, hata kuna pambazuka, anamwambia sorry, tuache sasa.
So when the car is getting started, it didn't start off. The car didn't start off until when it was getting done, they said, sorry, let's leave it.
Ameamka mapema, ameacha usingizi,
He woke up very early, left his sleeping,
tena ile safari imefunjika ya kwenda kuiba simiti.
but the journey is not broken. For going to steal the cement.
Unaona pepo vile alivyo mwongo, na huyo mtu ni mkubwa.
You see how the devil is a liar. But this man is so great.
Ndugu zangu, mwanadamu ametolewa katika makao,
My dear brethren, the human being has been taken away from that habitation, has been removed completely from it.
ametolewa kabisa. Si unaona unafunga ndoa,
So see, you get solemnized in marriage.
wana furaha, hata ameshikwa hivi huyo msichana na mchumba wake anafanya namna hii, yataishia hapo.
They have lots of joy. But the girl is held like that by her fiancé, and they're doing this way and that. Those things will get finished right there.
Utakujaona mmoja analala kitanda miguu kule na mwingine huku.
You'll see one sleeping on another bed and the man is in a different bed because we were chased away.
Tulifukuzwa, sasa turudini katika makao Mungu aliyotuandalia.
Now let's return into the habitation that God prepared for us.
Amen.
Amen.
Je, mtarudi leo?
Shall we return today?
Watu walifukuzwa.
People were chased away.
Jana nikawaambia wengine wamefukuzwa mpaka kwenda kuachwa kwa madeni.
I told you yesterday, some were chased so far unto reaching and being left in death.
Akijaribu hili haliwi, akijaribu hili haliwi.
So when he tries this, it doesn't come up. When he tries this other thing, doesn't come up.
Mwingine naye amefukuzwa mpaka kwa wanywaji pombe akachwa hapa.
One is also chased away up to the drunkards. That's where he was left.
Sasa akitajwa anasema ngoja bwana, mimi nakula mali yangu mwenyewe.
So when he's mentioned, he says, oh, wait, man, I'm eating my own wealth.
Ni ujipa moyo, lakini umefukuzwa.
Okay, you're encouraging yourself, but still you're chased away.
Sasa turudini, maana Mungu aturudia.
Now let's return. God will return to us. He returned to us and is still returning to us.
Aliturudia na tena angalikurudi. Haya, soma Malaki.
Okay, read the book of Malachi.
Nataka tuende maombini, tuombe kabisa.
We want to go into prayers. We pray fully.
Mimi ule wimbo ambao nilisema jana uimbwe na umeimbwa, nimesikia karibu nitokwe na machozi mahali pokuwa nimekaa.
That song I said should be sung yesterday, and it's been sung. I was just about to shed tears wherever I was sitting down.
Kumbe unaweza ukapotea na miungu ya wakati huu.
So you can get lost. But the gods of this time, our old God, sir, yeah, I feel like getting some more salvation, and I want them to continue doing that.
Mungu wetu wa zamani. Wow. Nimesikia kuokoka. Hata nataka uende kufanya hivyo. Hiyo si mchezo.
That's not a joke.
Ni kazi kubwa nzuri sana.
It's some very good job, that one.
Mungu wetu wa zamani.
Our very old God.
Zamani alifanya nini?
What did he do long time ago?
Na sasa kuna nini?
And what is there right now?
Watu walikuwa wanaogopa dhambi.
People are fearing sin.
Sasa leo huogopi dhambi.
Today we don't fear any sin.
Tumulete hapo Mungu wa zamani.
Let's bring the old God there.
Tukate shauri kabisa.
So we decide fully.
Tuachane na hii miungu iliyojitokeza.
We do away with these gods that have appeared.
Tutafute Mungu wa zamani.
We go on searching for the old God.
Aliponya na angelikuponya.
He healed and is still healing. He blessed and is still blessing.
Alibariki na angelikubariki. Alifufua Lazaro na angelikufufua hata leo.
He is revived Lazarus and is still reviving even today.
Mungu wetu wa zamani.
Our old God.
Shukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Wanakwaya, Mungu nataka wazidi kuwatia uzima tele.
For the choir. I want the choir members to have so much life abundant for it.
Ni injili tosha, ni injili tosha.
That's enough for a gospel.
Kule kusimama kwao na kuimba kwao ni injili tosha hiyo.
They are standing up here and they are singing here. It's enough for the gospel.
Mimi nimesikia kuokoka hapa.
I felt like being saved again.
Mungu wetu wa zamani.
Our old God.
Wow.
Yeah.
Kumbe nikiwa na Mungu wa zamani tapata amani.
So when I have the old God, I'll get peace.
Amen.
Amen.
Hebu tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Malaki 3 mstari wa 7.
Book of Malachi, chapter 3, verse 7.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana.
Amen. Sasa tuko katika kurudiwa.
Now when somebody is returning to us, at the time we are returning, we shall pray to God this evening that God enable your people, that they may return.
Wakati tunarudi, tutaomba Mungu jioni ya leo kwamba Mungu jalia watu wako warudi, jalia watu wako warudi kwa wewe Mungu wa zamani.
Enable your people to return to you, the old God.
Hili neno ni la kuombea ndugu zangu.
This is a thing to pray for, my dear brethren.
Kuna miungu imechipuka, lakini Mungu wa Analeta msamaha, ana umoja, ana ushirikiano, ana upendo.
There are so many gods that have sprung up, But the old God brings in forgiveness. He has unity. He has fellowship. He has love.
Watu kila mtu anampa mwenzake kitu chake.
So everybody will give the other person his thing.
Ndugu chukua shati, ndugu chukua gari.
Brethren, here's a shirt for you. Brother, here's a car for you.
Yanaendelea mambo kama haya, na ndiye Mungu wa zamani huyo, Mungu wa mitume.
Those things are continuing right now. And that's the old God then. God of the saints.
Na naamini tutaomba hata watoto wetu wajue Mungu wa zamani.
And I believe we shall pray, and even our children, that they know the old God.
Maana wengine wanaona vitu ta Mungu wa zamani hamjui.
Because some people are seeing certain things which make them not to know the old God.
Wanasema hivi,
This is what they say.
mnafuata maneno yaliyopitwa na wakati.
You're following things which are passed by time.
Oh, basi sisi tunatafuta huyo Mungu wa zamani, ndiye tutamuomba jioni ya leo.
I see. Then we're looking for the old God. That's the one we shall pray to this evening.
Maana yeye anaokoa, maana yeye anaponya.
Because he saves, because he heals.
Lakini unataka mambo ya siku hizi.
But when the modern things,
Hata mkasema mashine zitafanya kazi mpaka mwanadamu afanye kazi.
even if you say the machines will work, the human being must also work there.
Sema siku hizi bwana sitoki jasho tena.
Say, these days I don't sweat that much.
Inataka kuwashwa hiyo mashine.
Okay, you have to put the machine on.
Na ukiwasha umefanya kazi, ndio utakula.
And when you start it, you are doing some work. That's when you'll eat.
Sisi tunataka Mungu wa zamani asiyesumbua.
We want the old God who doesn't disturb.
Hapo zamani tulikuwa hata hatukarangi mboga na mafuta.
Long time ago, we never fried anything with fat.
Inachunwa, inatiwa kwenye mtungi, inatokoswa.
It will be taken off and it's boiled.
Kuna nyanya zile vidogo vidogo vinatiwa hapa, sima inakuja, hata haiko kwa sahani, iko kwa mvure.
There are those very small tomatoes, they are put in there. Then the maize meal comes. It's not in a plate, it is a wooden thing.
Na utaona wazee wanateremsha kitambi.
You see very old people having a tummy there.
Katoto kadogo wakati huo ukikashika hivi, wacha hawa wakushika mkononi hao, ulikuwa huwezi huyo.
A small kid at that time, if you hold it that way, not these ones you carry in your hands, you could not carry that kid in your hands.
Ubebe mtoto kama huyo, sijua na karibu kilo 3,
You carry such a kid, it would be about 3 kilos of weight.
ubebe mkononi, hufiki hata pale.
You carry it in the hand, you won't reach far.
Sema nipe nguo nimbebe huyu.
You say, no, bring a cloth that I can carry on my back.
Lakini siku hizi imekuwa kama karatasi.
But these days, it become like pieces of paper.
Tunataka Mungu wa zamani.
We want the old God.
Turudi kwa Mungu wa zamani.
Let's return to the old God.
Hapo zamani watu waliogopa Mungu, na sasa tuendeleeni kuogopa Mungu.
Long time ago, people feared God. And let's continue fearing God.
Mungu wa zamani ni Mungu aokoaye, ni Mungu aponyaye.
The old God is a saving God, is a healing God.
Watu walifukuzwa na wangelikufukuzwa.
People are chased away and they're still being chased away.
Rudini ndugu zangu, njoo kwa njia ya Bwana Yesu, useme mimi nimerudi.
Return, my dear brethren. Come by the way of the Lord Jesus. And you say, I've come back.
Umwambie Mungu siku hii ya leo, mwambie Mungu turudishe, tumekubali kurudi.
And tell God this day. Tell God, return me. We have agreed to return.
Tutaomba, tuombe, tuombe, tuombe mpaka warudi na sisi turudi pamoja.
We shall pray and pray and pray and pray until they return, and we return with them together. We shall return.
Tutarudi bana. Tukisha kwenda kuomba, tunaombea hata mkutano, tunaombea kila jambo.
Because once we go to pray, we pray even for the crusade, we pray for everything.
Lakini katika hayo yote ndugu zangu,
But in all those things, my dear brethren, let's return.
turudi. Watu wametoka, wako mbali.
People are very far right now.
Kizazi cha sasa kiko mbali na Mungu.
The present generation is far away from God.
Hata uone mwongofu anaomba, hata anene na lugha,
To see a saved person praying until he speaks in tongues, he says he's busy.
anasema yuko busy. Baba wa mbinguni, kwa jina la mwanao pokea sala na maombi niombayo katika jina la mwanao, amina.
Heavenly Father, in the name of your Son, remove the prayer, receive the prayers and make them.
Ehe, ulikuwa unaenda kutafuta wapi vile viazi?
Amen. Okay, where are you going to look for potatoes? What?
Ametoka kwa Mungu mbio hizi.
He's gone away from God that fast?
Ni watu waliofukuzwa kumbe.
These are people who are chased away then.
Tayarisha maombi yako, nenda mbele za Mungu.
Prepare your prayers. Go before God.
Unajiona mimi sistahili, unajiona mimi sifai, nenda mbele za Mungu ukiwa na nia kama hiyo.
Seeing yourself that you don't deserve. You see yourself that you're not that useful. Go before God while having that same mind.
Sasa ukianza kumwambia Mungu nifanyie hili, niokoe kwa hili, utaona Mungu anafanya hilo jambo katika Mungu wa zamani.
Then when you start telling God, do this for me and also serve me in this thing, you'll see God doing that thing in the old God.
Amen.
Amen.
Anasema munirudie, mimi nami nitawarudia.
He says, return to me, and I will also return to you. We shall pray today, wherever the human being is, he should return to God.
Tutaomba leo popote palipo mwanadamu arudi kwa Mungu. Ni tajiri arudi kwa Mungu, ni masikini arudi kwa Mungu.
Even if he's rich, let him return to God. He may be poor, let him return to God.
Hujaolewa hata unaona mimi sitaolewa,
If you're not married and think that you won't be married, just return to God.
rudi kwa Mungu. Mungu yupi huyo?
Which God is that?
Mungu wetu wa zamani amejaa upendo.
Our old God. It's full of love.
Hata kama huna kitu, hununguniki mtu, umejaa upendo.
Even if you have nothing, you don't murmur against anyone. You are so full of love.
Zamani. Ngoja tutapatana hawa waimbaji.
Just wait. We shall agree with the singers here.
Wakienda mahala hata waimbe vipi, huo usiachwe, maana tuko katika Mungu wa zamani.
When they go to a place, however way they sing, that song should not be left because we are in the old God.
Unajua ya zamani ni original yenyewe, si ya kubambanya na kuchanganya.
You know, the old things, it's quite original. That one is very genuine. It's not to mix up anything or improvise anything.
Hata kuna gari inaitwa Coast, tena naambiwa Coast pekee, si ile na ile, ile hatujui hiyo, lakini sisi tunajua hapa peke yake.
There's a bus we call Coast, and they say Coast Pekee, the only coast. Not this one and that one. No, we don't know this other one. But we know at this place only.
Sasa tutaomba ndugu zangu, leo ni siku ya kumwomba Mungu tupate kurudi kwa Mungu wetu, hata kama kuna matatizo, hata kama kuna shida, Mungu anasema turudi.
Now we shall pray, my dear brethren. Today is the day to pray to God so that we may be able to return to our God. Even if there are complications, even if there's any problem, God says, let's return.
Na naamini hili ombi tutakaloliomba hapa, Mungu atafanya kazi tena kubwa.
And I believe the prayer we shall make here, God will do lots of good work.
Mungu atafanya kazi tena kubwa.
God will do a very great job, in fact.
Mungu anachipusha yale ambayo tulisema.
God springs up certain things that we talked about.
Kuna gari mpya yenyewe, huyo ndugu hata alifanya kupasua yale makaratasi mwenyewe
There's a very new car that that brother had to tear off all the wrappers himself.
anayo, akasema hii, ngoja niende kwa umoja,
He has it. He says, this one. Wait, I'm going to the unity.
iko hapa, tutaomba na tunaamini Mungu atazidi kutenda makuu kwetu sisi sote.
It's here. We shall pray. And we believe that God will continue doing the great things to all of us, in fact.
Mwingine naye anasema yangu ninayo,
One says, I've got mine also.
naja nayo yaangaliwe angaliwe.
I'm coming with it so that it may be inspected.
Haya hatukatasi mtu sisi.
Okay, we don't deny anybody that chance.
Mungu wa zamani huyo.
That's the old God.
Mungu wa zamani kazi yake ndio hiyo.
That's the work of the old God.
Amen.
Amen.
Na yule Mungu wa siku hizi mnaosema
And the modern God you're talking about, that's lies.
ni uongo. Watu hawaneni ile kweli.
People don't speak the truth.
Nena kweli, maana ndiye Mungu wa zamani.
Speak the truth because that's the old God.
Tukienda magotini, omba tena kwa moyo, omba tena kwa nguvu zako zote.
When you kneel down, pray wholeheartedly. You pray with all your strength.
Tumwambie Mungu, regesha watu wako.
Let's tell God to return his people.
Unatuita kwamba turudi, regesha watu wako.
You are calling us to return, then you return your people.
Tuko tayari kurudi.
We are ready to return.
Hata tukienda magotini, mwambie Mungu, niko tayari kurudi.
So when we kneel down, just tell God, I'm ready to return.
Na si mimi peke yangu, jalia ndugu zangu walio nje wakurudie we Mungu wa zamani.
And it's not only me. Enable my brethren who are outside to return to you, the old God.
Kinyaga hapo, kinyaga hapo, usiondoke hapo, tulia hapo hapo hapo.
Just step on that place, step on that place. Don't get away from that place. Stay there and settle down right there.
Ukitoka hapo wewe hutajua, utakuja na mtu mwingine anakuja, mimi nataka uniombee kuokoka.
When you leave that place, you won't know. You'll see somebody else coming. I want you to pray for me for salvation.
Ehe, ndio hawa wanarudi.
I see. Okay, here they are. They've started returning.
Je, tunafurahia?
Now, are we pleased with that?
Mungu atafanya kazi tena kubwa.
God will do some very great work indeed.
Mungu hawezi kutuacha.
God can never forsake us. Oh, no, no, no.
Hapana, hapana. Yeye atatufanyia mazuri tutakayo, lakini tutaomba watu warudi.
He'll do the very nice things we need. But we shall pray for people to return.
Wacha kusema madeni haya atayafanyaje, iache hivyo hivyo.
Don't say, what shall I do with these dead? Just leave them as they are.
Wewe njoo kwa Yesu, eleza na utulie, usitegemee akili zako.
Just come to Jesus. Inform others and settle down. Don't depend on your understanding.
Nyinyi mnatafuta pesa mlipe madeni.
We're looking for money to pay your debts. A believer
Aaminiye yeye anaamini Mungu kwamba atanilipia.
will just believe God that God will pay these things for me.
Upate pesa usipate pesa, wewe unajua nitalipa deni tu, na mwisho kweli utaona deni unalilipa.
Whether you get money or you don't get any money, you know you will pay the debt, that's all. And finally you'll find yourself paying the debt.
Kwa hivyo tutaomba jioni ya leo, tumwambie Mungu, tunakusihi uturegeshe katika makao yako.
Therefore we shall pray this evening. Let's tell God, we beseech you that you may return us into your dwelling place.
Tena tutaomba tena kwa moyo, tena tuna hakika na Mungu atafanya, maana Mungu hana kigeugeu.
We shall pray wholeheartedly, and we are very, very sure. And God will do something, because God is not variant.
Aliahidi na atatimiza, alisema na atafanya hivyo.
He promised and he'll fulfill it. He said and he'll do exactly that.
Lakini tutamuuliza jioni ya leo, tumwambie Mungu, tujalie kurudi, turudishe ee Mungu katika we Mungu wa zamani, tumekuacha mbali Bwana, turegeshe.
But we shall ask him this evening. We tell God, enable us to return. Make us return, O God, in you, the old God. We left you a long time far away. Lord, return us.
Akiona kila mmoja amekusudia moyoni kwa neno hilo, tukitoka hapa maombi yetu yamejibiwa tayari,
When he sees that each one of us is determined in that thing, then our prayers will be answered even before we leave this place.
yatajibiwa.
They will be answered.
Kurudi.
Returning.
Haya, yule mwana mpotevu alipokuwa ametoka kwa baba hakupata amani, hakupata furaha, akawa na miungu migeni, akaacha Mungu wa zamani.
Okay, that prodigal son, when he'd gone away from his father, he didn't get any peace. He never got any joy. He had so many strange gods. He did away with the old God, honor your father and mother.
Heshimu baba na mama, heshimu baba na mama, huyo ndiye Mungu wetu wa zamani.
Honor your father and mother, that's our old God.
Yeye akaacha baba na mama, alipata shida mpaka akarudi, akakutana na Mungu wa zamani, akachinjiwa, akalishwa, akavishwa.
But he left the father and mother. He suffered until he returned. He met with that old God. He was slaughtered for, he was fed and was dressed.
Sisi turudi tu.
Let's just return.
Jioni hii ya leo ukienda magotini, we mwambie Mungu, nimekubali kurudi, hata madeni yangu haya nakuachia wewe.
This very evening when you kneel down, just tell God, I've agreed to return. I'm leaving all these debts of mine to you.
Mimi nimekubali kurudi, haya madeni nakuachia wewe, mimi nimesadiki kurudi.
I've agreed to return. I'm leaving these debts to you. I've trusted in returning.
Rudia hapo tu, rudia hapo tu, rudia hapo tu, madeni yataisha, utatembea, umefanywa kuwa kichwa.
Just repeat that place and repeat that place, repeat that place. The debts will be finished. You'll walk along when you have been made to be the head.
Amen.
Amen.
Umefanywa kuwa kichwa.
You'll have been made to be the head.
Mungu anataka turudi.
God wants us to return.
Na kuna watu wengi wako msituni, yani wako porini kule mioyoni,
And there's so many people in the forest. That means they're very far in the forest, right in their hearts.
wako huko tu.
They're there.
Wengine wanaona aibu.
Some are, they are feeling ashamed.
Mtu kama mimi niambiwe nadaiwa, njoo kwa Mungu wa zamani.
Such person should be told that I'm indebted. Come to the old God.
Mungu wa zamani.
That old God.
Bwana Yesu alikaa juu ya msalaba, wakamdharau, wakamtukana, yeye yuko pale tu.
The Lord Jesus stayed on the cross. They despised him. They insulted him. But he was just there.
Leo tunasema Yesu tuokoe.
Today we're saying, Jesus, heal us, save us.
Usiogope wala usione aibu.
Don't fear. Don't be ashamed of anything either.
Usiogope kabisa, usione aibu.
Don't be afraid. Don't be ashamed.
Rudi kwa Mungu wa zamani.
Just return to the old God.
Yeye yuko hapa hata saa hii, anatungoja tuombe ili atutimizie.
He's right here, even at this time. He's waiting for us to pray so he may fulfill for us.
Mungu wetu wa zamani
Our old God is not a God of this time.
si Mungu wa saa hii.
Oh no.
Ni Mungu wa zamani.
He's an old God.
Hata huko duniani kuna watu wana mizimu yao.
Even somewhere on earth, there are people who have got their shrines.
Wasema tangu baba mzimu huu tulikuwa tukaja na mbuzi hapa,
From our father, we used to come with a God to this shrine.
kwa hivyo siwezi kuacha mzimu wa baba.
Therefore, cannot leave this thing of my father.
Oh, haya sisi nasi tunakuja kwa Bwana Yesu Mungu wetu wa zamani.
I see. Okay, we too, we're coming to the Lord Jesus, our old God.
Tutangazeni Mungu wa zamani.
Let's proclaim the old God.
Leo kaswende zimekuwa nyingi,
Today there's so much syphilis.
si kama zamani.
Not like some time ago.
Zamani ulikuwa unashibwa na kaswende,
We would be attacked by this syphilis some time ago.
unaenda nayo tena mtu anarudi anapona.
You go with it and then somebody gets healed.
Lakini hiyo kaswende mmeibandika majina ya ajabu ajabu, ndio inakaa hapo.
But you have so many wonderful names given to the syphilis. That's why it stays there.
Unakemea pepo, unajua yule pepo akula tumbaku huyu.
You're rebuking devils. I know this is a devil that eats snuff.
Unayemfanya huyu mtu ale tumbaku ni wewe shetani, toka hapa.
It's you, the devil, who makes this man eat snuff. Get away from here.
Lakini unasema toka pepo, wewe ni jine.
But you say, get out, devil. You're a Geni.
Aya,
What?
ni jina bwana ni nani? Si ni kama jina langu tu.
What is it? It's just like my name.
Mimi naitwa Emmanuel Kea.
My name is Emmanuel Kea.
Haya, naye huyo naye ana majina yake.
And that one also has got his names.
Naambiwe wasi wewe jina lako ni hili.
Not tell me frankly what your name is.
Lakini watu wanabandika maneno, abandika maneno, hata upepo mwenyewe anacho hapo.
But then heaping in certain things and heaping in some more things. And then the devil is left there.
We nenda ujue huyu mtu anakula tumbaku na mfanya ale tumbaku ni shetani.
Just go, knowing that this man is now the one who makes him do that is the devil.
Haya, toka sasa, pepo wa kasi nyingi.
Or get out of here, you are the devil of so much work.
Anatoka.
He'll get out of their place.
Utamwona kesho hali tumbaku.
He'll find this man not eating any snuff anymore.
Hii ndio haki hii.
This part is right then.
Lakini unamuombea kama mkweo huyo shetani.
But when you're praying, but you call the devil like you're in law, okay, get out.
Haya, tokeni hapa. Wangapi?
How many are they? How many are they?
Maana hicho ni kikwetu.
Because that's how we are.
Mzishinda zikuna na mtu mmoja huyo.
How are you? And yet there's only one person there.
Tumeshinda. Kila mtu ameacha hiyo njia na kando kule, maana kunapita mkwe.
Oh, we're all right. I would have left the ways going by in the bush somewhere.
Shetani akiona hivyo anakaa hapo.
When the devil sees that sort of thing, he stays right there.
Sisi hatutaki akae hapo, tunataka aende.
But we don't want him to stay there. We want him to go.
Mungu wetu wa zamani. Wa. Hiyo nitakuwa nikiimba mahali padogo tu basi.
I'll be singing that very small part.
Nitakuwa nimewasha moto.
Then I'll have ignited the fire.
Nashukuru Mungu amwanzilishi sana.
I thank God the founder very much.
Kwa hivyo watu wa Mungu, tutaomba jioni ya leo.
Therefore, you people of God, we shall pray this evening.
Mungu wetu wa zamani, tumekubali tulifukuzwa.
Our old God, we have agreed that we were chased away.
Mungu, tumwambie Mungu tuokoe, maana tulifukuzwa kwa maovu tuliyoyafanya.
Let's tell God to save us because we were chased away because of the evil things we did.
Mungu tuokoe, usije ukatuacha.
Save us, God. Don't leave us.
Wewe endelea kuomba tu.
Just continue praying.
Mbona tunaona Mungu atafanya?
Then we see that God will do it.
Mbona tunaona Mungu atatimiza?
Then we see God fulfilling it.
Hata hizi barua ambazo zimeletwa hapa hizi, wote walioleta barua, kila mtu atapewa haja ya moyo wake.
In fact, this prayer request which have been brought here, all those who brought their prayer request, each one of them will be given the desire of his heart.
Maana huyu ni Mungu wa zamani.
Because this is the old God.
Kazi yake ni kuokoa watu wake.
His work is to save his people.
Lakini unaona aibu.
But you are ashamed of it.
Mimi nilichumbia.
I engaged.
Haya.
Okay.
Nikaona nimepata mchumba.
And I thought I've got a fiancée.
Uchumba ukavunjika.
But that engagement was broken.
Hata sikukasirika.
I was not annoyed.
Hata sikuenda mashauri.
I didn't go counseling for that. Oh no.
Mimi niliamini maneno ni mawili, kuna kupenda, kuna kukataa basi.
I just believed that there are only two things. There is loving and there's refusing. That's all.
Bali mimi nami sikuacha nisiyempenda.
But didn't I leave one whom I didn't love?
Mimi nami niliacha.
I left also.
Oh, hataki, amesema ni basi.
Oh, she doesn't want, she says that's all.
Haya, hata mimi ni basi.
Then it's all with me also.
Yakaishia, sina kesi na mtu.
I don't have any case against anyone.
Kuoana si vita.
Marriage is not a war.
Wasichana wengine ati mimi nitakula dawa kama umeniacha.
Some girls, they say, I'll eat some medicine if you leave me.
Hata mmoja aliambiwa hivi
One was that sort of thing in the upcountry somewhere.
huko sehemu za juu, mimi kama utanichukua niko radhi, lakini kama unanidanganya, mimi sitafanya ingine na zinyonga.
If you'll take me, I'm quite contented with that. But if you're deceiving me, I won't do anything else but strangle myself.
Sasa nikamwambia, anakwambia hivyo ndio kutaongezeka kitu gani?
Then I told him, if he's telling you that, what else will you do?
Watu walikufa kitambo wa namna hiyo, na watu wanafanya shughuli zao.
Such people died long time ago, and people are doing their own cares at the moment.
Huyu siye Mungu wa zamani.
This is not the old God.
Ukiwa umechumbiwa au umechumbiwa msichana amekukataa, si vita, si vita.
If you are engaged, am I engaged and the girl has rejected you? That's not a war. It's not a war at all.
Sisi huko duniani tulikuwa ukikataliwa na msichana,
Somewhere on earth, when you are refused by a girl,
sasa unatafuta ile fitina
now you start looking for some discord, some big thing, and put it there.
kubwa tu naiweka hapo. Wewe juzi nilikuona ni ati nasikia unataka kuolewa na yule.
I saw you saying this and that, you want to be married to that one.
Wewe unaenda mashakani wewe.
You are going to troubles.
Unajua ni watu wangapi wale?
Do you know how many people there are at home?
Watu karibu 40.
There are about 40 people there.
Utaweza kupika wewe?
Will you be able to cook for them?
Haya basi nakwambia sufuria yao wale ni dramu.
Okay, I'm telling you. That saucepan there is a big drum, and it's not maize meal.
Na sisima
Oh no.
inakorogwa uji tu.
It's just porridge.
Utokote ukamilike.
It boils and gets perfected dust.
Haya, kunavunjwa tawi la mti.
Then our twig is put there.
Mnawekwa hivi mpaka laini.
You are put in a queue.
Haya, fungueni mdomo.
Okay, open your mouth. It is dipped inside there and be given to you.
Wanaramba.
They start licking. Will you be able to do that?
Utayaweza haya? Muongo.
And you're a liar.
Mimi nilikuwa nakwambia tu.
Oh, I was just telling you.
Huyo
Then he goes away.
kesho akikutana nayo msichana, wow.
When he meets the girl tomorrow,
Akimutaja akamwambia, kuko
when he mentioned anything to her, she says, go.
amepata mtu amemroga.
She's got somebody who bewitched her.
Inaiwa fitina hiyo.
And this is called discord.
Mimi najua mtu
And I know anyone,
uchumba ukivunjika, shukuru Mungu maana hujui ingekuweje.
if the engagement is broken, thank God, because you don't know how it would be.
Wengine hutafuta uganga,
Some go for physicians to physicians.
sijui nitafanyeje, mimi nitajinyonga.
I don't know what I'll do. I'll strangle myself.
Hata wengine hujitoa uhai.
Some can kill themselves, all right.
Mungu atusaidie jamani.
May God help us, my dear.
Ni kukosa kujua na kukosa kuwa mwanafunzi.
This is not lack of knowledge and lack of being a learner.
Mungu atusaidie tunapokutana na mambo kama hayo, tuyajue ndivyo ilivyo duniani,
May God help us. When we meet such things, we should know that that's how these things are on this earth.
na lazima tujue yote.
We must know all these things.
Na mimi naweza kukufundisha kwa sababu mimi nilikataliwa
And I can teach you, because I was rejected.
na nikarudi nikapenda.
And then I was loved again.
Basi basi ameisha.
And that's all things have come to an end.
Lakini unaenda kukaa chini, unawaza, unafanya hesabu.
But you're going to sit down, start thinking and start counting.
Kama ungekuwa shambani ungekuwa umelima mnafu hapa.
If you are in your farm, you would have grown some solanum there.
Wewe unaenda kukaa nje hata amenikataa vipi yule?
But you got to sit down somewhere and say, why has she rejected me?
Na yeye atafanya kusikia huyo.
Okay, she'll hear me. Oh no.
Ukiokoka umetoa mizigo.
What? Once you get saved, no burdens will be upon you anymore.
Duniani mimi nilizaliwa huko.
That's where I was born, anywhere on earth.
Na yajua ya huko.
I know those things of this earth.
Yale ambayo niliyaona yale.
Where, the ones I saw, the ones I didn't know were those of God.
Nisiyoyajua ni yale ya Mungu. Nilikuwa sijui.
I didn't know anything about God. I was prayed for.
Nikaombewa, nafundishwa, hata leo sijajua kama ipasavyo.
I'm being taught even today. I've not known as I ought to know.
Nataka kujua mimi.
I want to know still.
Lakini hata unaenda kula sumu maana msichana amekukataa.
But that you go and eat poison because the guy has rejected you.
Au usile sumu, njoo kwa Bwana Yesu.
Don't eat any poison. Come to the Lord Jesus.
We rudi kwa Yesu tu, nawe utabarikiwa.
Just return to Jesus and you'll be blessed.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo
Therefore, our prayer, my dear brethren, people to be made to return.
ombi letu ndugu zangu, watu wapewe kurudi. Watu wapewe kurudi.
People to be made to return.
Watu wapewe kurudi kwa Mungu.
People to be made to return to God.
Mungu wetu wa zamani.
Our old God, that is.
Mungu wetu wa zamani ana upendo, ana umoja, ana ushirikiano, hana fitina.
Our old God. He has love and unity. He has fellowship. He doesn't have any discord at all.
Mungu, kazi ya Mungu wetu wa zamani hii.
That's the work of our old God.
Na tukifanya hivyo, Mungu aishie milele, tutakuwa pamoja na yeye.
And once we do that, that God who lives forever, we shall be together with him.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunapopiga goti kuomba, tunaombea hata mkutano ujao.
Therefore, whenever we pray, we kneel down and pray, we're praying for the coming crusade.
Kuna siku yenyewe special utatangaziwa,
There will be a date that it will be announced to you.
lakini hatukosi kukumbuka.
But we must always remember, we pray very slowly.
Tunaomba tu polepole hivi. Kijana, kama huna mke, usitende dhambi, maana huona hata shilingi.
If you don't have a wife as a young man, don't commit any sin because you don't have even a shilling.
Njoo kwa wazee wa kanisa hapa.
Come to our church elders here.
Mimi nataka kuoa na sina chochote.
I want to marry, but I don't have anything.
Utafundishwa na utaoa.
You'll be taught until you marry.
Mimi nilikuwa sina hayo mahari, nilikuwa na mbuzi 4 tu.
I didn't have any dowry at all. I had only 4 gods.
Mama missionary, mimi nataka kuoa.
I told a missionary, I want to marry.
Una mali? Nikamwambia sina.
Do you have any dowry? I said, I don't have it.
Akasema hali sawa.
Then he said, it's all right.
Nikaandika barua ya maombi, kaje kaiweka hapa.
I wrote my engagement letter, a letter for prayers. I brought it here.
Maombi yakapita, maombi yakaendelea, Mungu akafanya mlango, nikapata kiasi.
The prayers passed by. The prayers went on. God opened the door. I got something.
Na kulikuwa kuna karibia mkutano wa Christmas,
I was just about to go to the Christmas crusade.
nikaja nikapunguza nyingine, nikatoa kwa mkutano,
I reduced some of that money I gave out for the crusade, and another lot,
na nyingine soda ya missionary na ya mama.
soda for the missionary and for our mother.
Si nimezipunguza hizo?
Then I've reduced the money, haven't I?
Si nimerudi nyuma sana?
Then I've gone back so much.
Kumbe ndio nimefungua funguo,
I did that way. I'd opened up the lock.
nimeoa, sidaiwi hata ndururu, na nilizipunguza, kumbe nazibariki hivi.
I'm married. I'm not indebted, not even 5 cents. And in fact, I reduced it. And that way I was blessing it.
Lakini wewe umezikalia.
But I was sitting on it.
Kuna mmoja alikuwa kakaa pale pembeni pale, ana mahari yake.
There's one who used to sit at the corner, who had his dowry in his pocket.
Missionary anafundisha yeye ni kupaka mate na kuzihesabu.
When missionary was teaching, he was always counting his money.
Mwisho akaja akaambia wale msichana alitoroshwa, yeye naye akarudi nyuma.
Finally, was told that girl was eloped. Then he backslid as well.
Unahesabu mahari mu kanisani,
You're counting your dowry in the church.
ni waambiwe unazo.
You should be asked if you have it.
Msichana akatoroka akaachwa hapa, kaka akafatafata vikashindikana, yeye naye akaenda.
The girl ran away. She was eloped and the man was left here. He tried to follow her. It was difficult, so he went as well.
Maana yule Mungu wa zamani hayuko hapa.
Because the old God was not there with them.
Tunataka Mungu wetu wa zamani atuokoe, na hakika atatuokoa hata jioni ya leo.
We want our old God to save us. I'm quite certain that he'll save us, even this evening.
Jaliwa wewe uje tu, ukiniona, ukiona wazee, ukiona wahubiri.
Being able to come, just that. If you see me, if you see the elders, if you see the preachers,
Mimi nilifundisha mmoja, na pengine unaweza ukapata mtu kama huyo.
I taught one, and perhaps you may get somebody like that person.
Walikuwa tunaweka mahari polepole
We're saving our dowries bit by bit,
ili zikifika kiasi fulani unaruhusiwa.
so that when you get a certain amount, you are allowed.
Sasa kuna ndugu mmoja huko Nairobi akawa naye ameweka hata amekuwa miaka sasa.
Now there was one brother in Nairobi who had saved for years now.
Sasa akafanya mahesabu akaja kanisani.
Then he counted up things and came to church.
Nasema na mashauri pastor.
He said, I've got counseling to do, my pastor.
Kaambia haya twende.
I told him, okay, let's go.
Tukakaa.
We sat down.
Akaeleza, mimi kaniambia mimi sijui nitaweza kuoa kweli.
He informed me. He told me, I don't know why you managed to get to marry at all.
Kwa nini?
Why?
Mimi jaribu kuweka pesa haviwi.
I'm trying to save my money, but I'm not able.
Hata hizo zilizo hapo hata si kitu.
Even the money I have here is nothing.
Una ngapi ndugu?
How much do you have, brother?
Akasema 1,000. Akamwambia una pesa nyingi wewe.
He said, I have 1,000 bob. I said, what? Then you have a lot of money there with you.
Milioni ikikosa 1,000 si milioni tena.
A million, if it lacks 1,000 shillings, no longer a million.
Kwa hivyo wewe una pesa nyingi, usiwe na shaka.
Therefore, you have a lot of money. Don't doubt anything.
Nikamtia moyo.
I encouraged him.
Leo ameoa na watoto.
Today he's married with children.
Hata anahubiri Injili.
In fact, he's preaching the gospel.
Hata anahubiri Injili, hana wasiwasi.
In fact, he preaches the gospel without any worries.
Akitia moyo watu, maana yeye alitiwa moyo.
Encouraging people because he was encouraged.
Utapata mwingine atakwambia,
Because somebody else will tell you, oh no,
hizi ni pesa za kununua rangi ya viatu, uende ukatafute mahari bwana.
it's money to buy shoe for the polish for your, go look for children.
Ni watoto nani atakayekubali maneno haya?
We'll accept such things.
600,000, 700,000 huko utapata mke kweli?
You should have 600,000 or 700,000 shillings. Will you get a wife, surely?
Unavunjwa moyo, unarudia njiani.
You are discouraged, you return while still on the way.
Songa mbele, utakutana na Yesu.
Go forward, you'll meet the Lord Jesus there.
Watu walifanya kazi ngumu.
People did some hard work.
Watu walikuwa wakachanjwa zamani humu
People used to be scarified some time back, and even on the stomach.
na hapa tumboni hapa na wasoga
We call them scarifications.
haya na feredede na mazangu mu
Okay. And some other things we wear here.
wa hata ukimwona anatembea basi kumbe ni kama amevaa suti.
What? When you see that person walking, and it was as if she was wearing a suit.
Hai yakapita hai wakaolewa, leo hawako hivyo.
Okay. Those things passed by and they were married. Today they're not like that.
Usitiwe fitina.
Don't have any discord put into you.
Ukiona mtu amekuja kwako William au Pastor Luka, mwambie hata usisumbuke.
If you see anybody having coming to you, be William or Pastor Luka, tell them don't suffer.
Utaoa, utafanya harusi.
You'll marry and have a good wedding.
Tuambie hivyo, maana itakuwa hivyo.
Let's tell them that way, because that's how it will be.
Maana Mungu wetu wa zamani husema hivyo.
Because that's what our old God says.
Mimi nilitiwa moyo, nikatiwa moyo.
I was encouraged. I was encouraged.
Lakini unaogopa.
But if you are afraid, what?
Eh? Mmoja akaambiwa, sasa hii Biblia ukisoma kitabu cha Joshua,
One was told, now then, if you read this Bible in the book of Joshua, if you'll backslide
ikiwa mtarudi nyuma mukaoane na wale waliobaki huko,
and marry with those people who remained there, they go into you and you enter into them.
waingie kwenu na nyinyi muingie kwao, itakuwa mjaleti na miba.
There'll be some scourge and thorns.
Huyu anashiriki kule na huyu naye anashiriki kule, kila mmoja ana vile anavyoabudu.
This one is partaking there, and this other one has fellowship that side. Each one has got his own worshiping method.
Ibrahim alimwambia mfanyikazi, nenda kamtafutie mtoto wangu mke kwa nchi yangu na kwa kabila langu.
Abraham told his worker, go and look for a wife for my child, from my land and from my tribe.
Usiende ukachukua msichana mwingine, nataka kabila yangu mongofu.
Don't take any other girl. I want my tribe here, a saved person.
Akaenda na akamleta, na alikuwa mtu wa kusaidia sana kazi ya Mungu.
He went and brought him. And she was very helpful to the work of God.
Waliletwa saba wakacheza mbele ya Musa pale.
Seven of them were brought to dance before Moses.
Akaulizwa, je, unaona?
He was there. He was asking them, have you seen?
Nguo hata ni neti yenyewe.
Okay, the clothes were really neat, very, very transparent.
Ni yupi umechagua?
Now, which one have you chosen here?
Akafanya hivi.
He just shook his head and left.
Akaondoka. Akaenda kwa porini.
He went to the bush.
Akaenda akakuta msichana anachunga kondoo.
He met a girl there tending sheep.
Akajua huyu wa kuchunga kondoo huyu atanichunga huyu.
And then he knew this one who's tending sheep will surely take care of me.
Basi akakaa pale akamfunga uzi.
Then he stayed there and tied
Amemchumbia hivi.
a thread. That way he had engaged her.
Haya, huko kwenye kuchunga kondoo hata kuna nguo ya pasi huko.
Okay, where they're standing the sheep, is there any cloth that is pressed there?
Haya, wewe unapata tabu, mimi kweli nitaolewa?
You're getting lots of trouble saying, shall I be married surely?
Utaolewa kwa sababu Mungu alisema na iwe hivyo.
You'll be married because God said, let it be that way.
Alisema na iwe hivyo.
He said, let it be like that.
Kwa hivyo msiogope.
Therefore, don't be afraid.
Sisi tutaomba Mungu wetu wa zamani.
We shall pray to our old God.
Leo tutamwona jioni ya leo.
We shall see him this evening.
Atatuokoa.
He'll save us.
Atatuokoa, atatuponya.
He will surely save us and heal us.
Lakini ombi ni kwamba Baba aregeshe watu wake.
But the prayer is that may the Father return his people.
Na ukitaka kujua anasema hivyo, akamtoa Bwana Yesu
And if you want to know that he's saying that, he gave out his own, the Lord Jesus, so he may help us in returning.
atusaidie kurudi. Hata leo kuna mambo mengi mnayaona ni kwa sababu ya Mungu wa zamani.
And even today, there's so many things you're saying, just because of the old God.
Twendeni katika njia ya Mungu wa zamani,
Let's go in the way of the old God, that we may please God.
tupendeze Mungu. Na ukisha kupendeza Mungu, wewe nawe Mungu atakutia maneno ya kufaa maishani mwako.
And once you please God, you too will put into you some very useful things in your life.
Lakini watu warudi.
But then people must return, whether rich or very poor, has a problem, has so many debts, we just have to return.
Ni tajiri, masikini, ana shida na madeni, sisi turudini. Ile njia ilifungwa, Mungu akabuni njia nyingine, akamtuma Bwana Yesu.
That way was closed. And God started off another way. He sent the Lord Jesus.
Huyo ndiye njia, kweli na uzima.
That's the way and the truth and the life.
Kweli na uzima.
The truth and the life.
Kwa hivyo utakapoenda kuomba, chukueni nafasi hii, tumuulizeni Mungu.
So when we go to pray, you take this opportunity to ask God, you God, return your people.
Mungu regesha watu wako. Mungu regesha watu wako.
God, return your people, please.
Kwa sababu kurudi ni kazi ngumu.
Because returning is a hard job.
Ukubali tu kuitwa hujui kitu.
Just agree to be said that you don't know anything.
Wewe unauliza njia.
You're asking for the way?
Nilifanyika hivyo hapa Mombasa hapa.
That happened to me in Mombasa one time.
Natafuta njia, sijui iko wapi. Na mimi ni mwenyeji wa Mombasa.
I was looking for the way and I didn't know. And I'm an inhabitant there.
Nikaona aibu kule kusema, kumuuliza mtu, je, hii stage ya Mariakani iko wapi?
I was ashamed to ask somebody, where's the Mariakani stage?
Nikaona nitachekwa.
Then I thought I would be laughed at.
Sasa nikapigania mimi mwenyewe.
So I fought my way out.
Kapigania mimi mwenyewe mpaka fahamu zikanijia, nikarudi.
I fought my way through until the know-how came back to me. I returned.
Nilinunua gazeti mbili.
I bought two newspapers on that day.
Si kwamba nanunua nisome, nimechukua na ninawaza nje na wapi.
Not because I wanted to read them. I take the newspaper, but I was thinking of the way as it were it was.
Nilihangaika sana hapa Mombasa hapa.
I really wondered in Mombasa.
Lakini nashukuru Mungu.
But I thank God.
Sasa kuokoka nako ni kama hiyo.
Now that's how it is with salvation also.
Unauliza watu kuokoka ni nini, unaona aibu.
You are ashamed of asking people what salvation is.
Wewe tangu hapa hujajua kuokoka wewe?
Well, so you haven't known what salvation is?
Sijui, nataka kujua.
No, I don't know. I want to know.
Hapo utafanya vizuri hapo.
That's why you have done very well.
Lakini niulize
But shall I keep on asking? No, no, no.
nikafikiri ni mimi peke yangu.
And then I thought I was alone.
Wengine yaliwapata shida kama hiyo.
And some people had also the very same trouble.
Sasa watu wa Mungu tusiwe na aibu.
Then you people of God, we should not have any shame.
Tumuulizeni Mungu wa mwanzilishi tupate kurudi katika Mungu wa zamani.
Let's ask the God of the founder so as to be able to return to the old God.
Na najua itaanzia jioni ya leo hii.
And I know this thing will start from this evening.
Tukisha kuomba tunaamini Mungu atatenda, Mungu atatimiza.
Once we pray, we know that God will fulfill and do it. And I believe we're going to pray that way, and we believe God will help us,
Naamini tunaenda kuomba hivyo, na tunaamini Mungu atatusaidia na kila kitu kitakuwa kizuri.
and everything will be all right.
Kila kitu kitakuwa kizuri.
Everything will be all right.
Maana yeye ni Mungu wa mazuri, si Mungu wa mabaya.
Because He's God of nice things. He's not God of bad things.
Tunapoomba tuweke nia pamoja.
When we shall pray, let's put the mind together.
Regesha watu wako, regesha watu wako, regesha watu wako.
Return your people. Return your people. Return your people.
Jalia watu wako kurudi, jalia watu wako kurudi.
Enable your people to return. Enable your people to return.
Watu warudi tu.
People should return, that's all.
Watu wakirudi hakuna kazi nyingi, lakini watu wako huko.
When they return, there won't be much work to do. But people are still out there.
Umetiwa moyo hapa, ukitoka hapo mwingine anaingia.
We have been encouraged here. When you live here, somebody else gets in.
Nasikia mgonjwa hivi, unaendelea vipi?
He said, I hear you're sick. How are you going on?
Hivi hivi.
Like this or no, no.
Wewe umerogwa bwana.
You are bewitched, man. You are bewitched.
Umerogwa wewe. Wewe ukitembea hiyo miguu huko chini unasikiaje? Nasikia kuna miba miba.
When you walk, what do you feel? Do you feel any thorns there?
Ulikinyaga hiyo dawa hiyo.
Okay, you stepped on the medicine. What?
Aliona wapi huyu?
Where did he see these things?
Wako huko.
They're there.
Ndio na maneno haya.
They're the ones with these things.
Tuombeni warudi.
Let's pray for them to return.
Watazungumza la Mungu hapa.
They'll talk the word of God here.
Hawatazungumza tena maneno kama hayo.
They won't talk again such things to them.
Tuwe tayari kuomba tena kwa moyo na nguvu zote, ili Mungu
Let's be ready to pray. In fact, wholeheartedly with all our strength for God
akaweze kuwaregesha
to be able to return them.
vijana. Tutawaombea awafanikishe, watulie katika neno la Mungu.
Shall pray for the young men that he may prosper their ways. They settle down in the word of God.
Watoto wote tu duniani watulie, wasikie la Mungu, wakae kwa la Mungu, na Mungu atatenda mambo makuu.
All the children on this earth, they should settle down, that they hear the word of God. They should abide in the word of God. And God will do very great things.
Mungu wetu wa zamani atafanya kazi.
Our old God will work.
Mungu wetu wa zamani, unajua anasemaje?
Our old God, you know what he says?
Heshimu baba na mama, siku zako ziwe nyingi.
Honor your father and mother, for your days to be so many.
Mungu wa zamani huyo.
The old God, that one.
Lakini Mungu wa sasa,
But the present God, oh no, no.
unajua wazee hawa mambo yaliharibika kitambo.
You know, these things were spoiled long time ago.
Usitegemee tena wazee kama hawa.
Don't depend on such elders. What?
Hutegemei baba.
You don't depend on your father.
Baba, mtu ana jina baba.
The father. What was that name, father?
Wewe kwani kama hujaoa, haya mtu akwambie baba,
And if you're not married, then somebody calls your father.
unafanya mahesabu ya haraka hapo, ananiita baba kwa nini?
You start counting very quickly. Why is he calling me his father?
Ananiita baba kwa nini?
Why is he calling me his father?
Baba shikamoo.
Shikamoo, father. What?
Haliingii.
Doesn't enter. Doesn't enter at all.
Haliingii kabisa. Jina la baba ni jina tofauti, ni jina lenye thamani nyingi.
The name of father is a very different name. It is a very precious name.
Sasa wewe hukuheshimu huyu baba, hukumjali huyu baba,
Therefore, you didn't honor this father. You never respected your father either.
hata vikizidi unamudharau.
In fact, more than that, you're despising him.
Mtu ashindwe hata na kiribiti.
So one is defeated by even a matchbox.
Ni mzee gani huyu?
What type of old man is this?
Huyu mama naye tasijua aliangalia wapi.
I don't know where my mother was looking at at that time.
Basi wewe unafanya kazi ngumu.
They were doing some very tough work.
Baba hata kama yuko vipi, hata akitembea mate inatoka, sema huyu ndiye babangu huyu mbarikiwa ambaye alinizaa mimi.
However way the father may be. So when he walks around, the saliva oozes out. You say, this is my father, the blessed one who gave birth to me.
Halafu namfanyia kitu kizuri.
And then do a very nice thing to him.
Kuna ndugu mmoja kule Malindi, baba alikuwa hivi hivi tu, lakini yeye Alipoinuka akafundishwa, na ilikuwa ni vita huyo baba na mamake.
There's one brother at Malindi. The father was very Good. But when he stood, he was taught, and quite a war between his father and his mother.
Hata walishuhudia pale.
In fact, they testified there.
Baba alipookoka ametulia, hata amerudi kijana,
When the father was saved and was settled, in fact, he's returning to be a very young man.
hata mtoto wake akamnunulia simu mfukoni hapo.
The child bought a phone, today is talking.
Leo anazungumza, atakosaje kubarikiwa huyu?
How will he stop being blessed, this man?
Mtu anaitwa baba, mtu anayeitwa baba au mama, hawa watu ni watu wa kuheshimiwa, na tukifanya hivyo Mungu atatuinua mambo ambayo watu hakutarajia.
One who is called the father. One who is called father or mother. These people must be honored. And once we do that, God will raise us to things that people never expected.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu mjitayarishe, tutakapoenda magotini tuombeni watu waregeshwe, watu warudi mahala walipo.
Therefore, prepare yourselves, the people of God, when you shall kneel down. Let's pray for people to be returned, that people may return. Wherever they are, the prodigal son returned.
Mwana mpotevu alirudi. Tumwambie Mungu aliyeregesha yule mtoto yule ambaye alikuwa ameenda ni wewe Mungu.
Let's tell God, the one who returned that child who had gone, it's you, God.
Ni wengi tumeenda, Mungu turegeshe, regesha watu wako, regesha watu wako.
There's so many who have gone. Return us, God. Return your people. Return your people.
Hili ndilo ombi tutakaloomba.
This is the prayer we shall make.
Hebu tupige magoti, tumusihi Mungu, na tunaamini Mungu atatenda jambo jipya katika maisha yetu.
Let's now kneel down and beseech God. And we believe that God will do a very new thing in our lives. Thank you, Father.
Soma hapo Mwanzo,
Read the book of Genesis, the very same book.
kitabu hicho hicho.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Amen.
Amen.
Ile njia ya uzima, ndugu zangu, inalindwa.
That way of life, my dear brethren, being protected.
Alifukuzwa kwa yale makao mazuri, akawekwa upande mwingine wa matatizo.
He was chased away from that good dwelling place. He was put on another side of complications.
Umepata kazi, unafanya kazi ni kama hujafanya kazi.
Got a job, you're working, but as if you haven't got a job.
Hata unashangaa ni kwa nini.
In fact, you're amazed as to why.
Ukiangalia ile pete ile inaitwa pete nafikiri,
If you look around, that ring, you call it a ring, I think.
mlivishana nyinyi wenyewe.
You dressed the other one and very well.
Leo nakula makofi na pete iko hapa.
Today you're slapping hand, you got the ring there with you.
Sasa si namna hiyo.
Exactly.
Unakula makofi na ile pete uliyompa akakuvisha yeye.
You slap her, you slap her, and she made you wear that ring.
Sasa si kwamba ni vibaya, lakini Mungu hakuweka hayo.
It's not that it's bad, but then God didn't keep those things.
Nikiwa ni furaha ya kuendelea.
If it is joy, it must continue.
Leo mtu anapigwa, anafukuzwa, anawekwa nje, ambaye achukua mizigo yako uende popote unapotaka.
Today one is beaten and being chased away. It's kept outside. He's still told, take your luggages and go to wherever you want.
Kwanza tangu tuoane naona umasikini umezidi hapa nyumbani.
But from the time we started marrying each other, poverty has increased at this place.
Jameni, dhuluma kama hiyo,
Okay, such oppression.
kufuru kama hizo, ndugu zangu, watu na watoke huko.
I start blasphemies. My dear brethren, people must leave that place.
Wengine wanasema nilioa Mbarama,
Some say, I married from a very bad tribe.
mbari mbaya, haijui hata kuku mwenyewe hufugi.
This clan cannot breed even a chicken.
Hiyo ni dhuluma.
But that is oppression.
Mtoto wa mtu umemuoa, kumbe wacha dunia iwe kavu, ni sababu ya maneno.
But somebody's child, you married her. And that's why the earth is so dry, because of these things.
Unachukua mtoto wa mtu halafu unaweka maneno mabaya juu yake.
You take somebody's daughter and you heap upon her some very bad things.
Wewe ni mke wewe.
Are you a woman anyway?
Mimi nilikuwa nakujaribu.
I was just trying you.
Leo hata unaweza ukaenda kwenu, sitaki hata ndururu hiyo mali yangu.
You can go back to your parental home. I don't want even 5 cents of my dowry.
Tena ati mnataka kazini upate cheo, mji huu uwe na kuku, atakayeziangalia ni nani?
And you want to get a rank in your job, and then have chicken in your home, and we'll take care of them then.
Mmoja alifanya kuomba kabisa, Mungu unisikie, wafutwe hii kazi, afutwe.
One had to pray, in fact. Oh God, hear me. That this man gets so sacked off his job
Wow. Bana imejaa kikombe.
because the cup was full.
Uchungu, masikitiko.
Lots of vexation and bitterness, so many sadnesses.
Tutapataje? Dunia itapata amani kivipi?
How will the earth get any peace then?
Dunia haina amani
The earth has no peace because
kwa sababu hatukai kama vile Mungu anataka.
we don't stay
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako.